Ni kanisa la tiba. Imani na ushauri.
BMG, pamoja daima.
Majumba haya ambayo unayatazama hapa mtazamaji, ni maalum kwa ajili ya wagonjwa mbalimbali ambao wanafika katika kijiji hiki cha Nyamahinza, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza. Hapa ameibuka baba mmoja wa makamu ambaye amekuwa akitoa tiba kwa njia ya maombi. Nakupa muda kidogo uweze kujionea hali ilivyo, halafu nikuletee taarifa zaidi. Naitwa GB Pazo, hii ni BMG Online TV. Tumefika katika kijiji hiki, mtazamaji, unaweza ukawa unajionea hali jinsi ilivyo. Haya yote ni makazi kwa ajili ya wagonjwa mbalimbali ambao wamekuwa wakifika katika kijiji hiki cha Nyamahinza, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza kwa ajili ya kupata tiba, na wakifika hapa basi wanalala hapa hapa huku wakipata tiba ambayo inaelezwa ni tiba ya maombi. Mama, unaendeleaje?
Vizuri.
Unaitwa nani?
Shija.
Ehe, wewe ndio mgonjwa ama umemleta mgonjwa hapa?
Nimemleta mgonjwa.
Hebu tuambie hapa, una muda gani tangu uje hapa?
Mwezi wa 12.
Mwaka jana.
Ndio.
Ulipofika hapa ulitibiwa kwa namna gani?
Kuomba tu.
Kwa hivyo hili ni kanisa liko hapa. Mchungaji anawatibu kwa njia ya maombi. Na hamtaki kwenda hospitalini, ni kweli? Kwa mujibu wa imani yenu hamtaki kwenda hospitalini.
Tunakwenda tu.
Na hapa mbona mmehamia hapa kabisa sasa kama mnaenda hospitalini? Kwa nini haujaenda hospitalini umehamia hapa?
Tumekuja kuomba tu hapa.
Ibada zenu ni kila siku, maana tumefika hapa tukakuta ibada zinaendelea na leo ni siku ya Alhamisi.
Kila siku.
Kazi mnafanya saa ngapi mama kwa ajili ya kupata angalau mlo wa kila siku, maana nimekuta unaandaa chakula hapa?
Asubuhi.
Nyumbani kwako ni wapi? Umetokea kijiji gani?
Mama Shimba.
Mwamashimba, Kwimba. Sasa umetoka Kwimba huko hapa, chakula hiki wanakuletea nyumbani?
Ndio.
Aha. Haya, basi sawa mama, nikutakie kila laheri.
Na wewe pia.
Na mtazamaji, unaweza ukaona shuhuda hizi. Huyu ni mmoja kati ya akina mama ambao wamefika hapa kwa ajili ya kupata tiba ya maombi. Binti mwingine huyu hapa anaendelea na shughuli ya usafi, na hapa kuna idadi kubwa kweli ya watu ambao wamekuwa wakipata tiba hapa. Mtazamaji, tukio hili ukilitazama linanikumbusha taarifa za hivi karibuni kutokea kule nchini Kenya katika milima ya Shakahola, ambapo pia aliibuka mchungaji ambaye kwa imani alikuwa akiwashinikiza waumini wake kufunga kutokula hadi kufa kwa ahadi ya kuenda kuonana na Bwana Yesu. Sasa huyu yeye sio kwamba anawazuia kufunga, lakini anawazuia kwenda hospitalini pale wanapokuwa wameugua, halafu anawaambia kwamba watapata tiba ya maombi. Kwa hivyo unaweza ukawa unajionea mtazamaji matukio haya. Hiki ni kijiji cha Nyamahinza, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza. Habari yako?
Mimi sio mgonjwa.
Wewe ni nani?
Mimi ni Pili.
Pili nani?
Lucas. Nimeleta mgonjwa.
Umeleta mgonjwa ambaye ndo huyu mtoto ulionaye.
Hamna.
Umemleta nani?
Mama mkwe.
Ana tatizo gani?
Mwili wote unaumwa.
Tuambie hapa, tiba mnayoipata ikoje?
Ni nzuri.
Mnapewa dawa, mnapewa kitu gani sasa kama ukimleta mgonjwa hapa?
Kuombewa.
Kwa hiyo ni kuombewa tu, ni kanisani. Mtazamaji, baadhi tu ya mashuhuda ambao tunazungumza nao ambao wako hapa, tunaweza tukasema sio mashuhuda, in fact ni wahanga ambao wako hapa, wamekuja kwa ajili ya kupata tiba katika eneo hili. Na hizi zote ambazo unazitazama hapa ni nyumba ambazo wagonjwa wanaishi. Unaweza ukawa unatazama vibanda hivi, hizi ndizo nyumba ambazo wanakaa. Kwa hivyo unaweza ukawa unapata picha wakati dunia ikiendelea kushangaa yaliyotokea Shakahola nchini Kenya, basi naamini ya kwamba unaweza ukawa unashangaa pia yanayotokea katika kijiji hiki cha Nyamahinza, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza. Wanasema ukistaajabu ya Shakahola waumini kuzuiliwa kwenda kula, basi utashangaa pia kuyaona ya Nyamahinza ambapo waumini wanazuiliwa kwenda hospitalini kwa ajili ya kupata tiba. Taswira ndivyo iko namna hii. Ehe, mnaendeleaje watu wa Mungu?
Endelea salama.
Wewe ni mwenyeji ama ni mgonjwa?
Mi mgonjwa
Umekuja kutibiwa hapo na muda gani?
na wiki kama mbili hivi.
Wewe ndiye mgonjwa mwenyewe? Tuambie, baada ya kufika hapo ulipata tiba gani?
Mi nilikuwa naombewa tu ugonjwa wa moyo, nilikuwa na umwa moyo.
Na gharama ambayo umelipa ikoje?
Gharama waga tunalipa 300,000 ukishapona.
Ukipona unalipa 300,000. Kwa hiyo unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu.
Mchungaji wenu anaitwa nani?
Mchungaji wetu anaitwa Bi Kabula.
Anaitwa nani?
Bi Kabula.
Bi Kabula. Ni mwanamama. Na yule mume wake anaitwa nani?
Mume wake anaitwa Mwanaruboja.
Hili kanisa linaitwaje sasa?
Hili kanisa linaitwa Lulembo.
Taarifa zake ulizipataje?
Taarifa zake tulipata tu kwa wagonjwa ambao walikuwa wanakuja kutibiwa hapa, ndo wanatuletea kule sasa, kwamba kule waga wanapona wakiombewa.
Umetokea kijiji gani?
Mimi nimetokea Chasalawi
Iko wilaya gani hiyo?
Kwimba.
Umetoka Kwimba hadi hapa Misungwi. Na tunaambiwa kwamba hamtakiwi kwenda hospitalini bali mtegemee maombi haya.
Hamna, sio hivyo. Yaani ukianza kutibiwa ina maana unaruhusiwa tu kwenda hospitali kwenda kupima afya yako.
Baada ya kutibiwa.
Baada ya kutibiwa labda nani ugonjwa yani ukizidi sana unaruhusiwa kwenda kupima ili kusudi na wataalamu wakaone kitu kipi kinachokusumbua.
Tunaamini kwamba kabla ya kuja hapo ulienda hospitalini.
Mimi sikuenda hospitali.
Moja kwa moja ulivyougua ulikuja hapa.
Nilikuja hapo moja kwa moja.
Unasubiri baada ya maombi ndio uende hospitalini ili ubaini kama umepona.
Sasa.
Haya, bwana unaitwa nani?
Naitwa Lena.
Wewe umetokea wapi?
Nimetokea sehemu za Misungwi.
Umetokea Misungwi na wewe ndio unayeumwa?
Ndo naumwa.
Ehe, umeshapata tiba?
Ndo napata tiba.
Na wewe umekuja na familia yako hapa?
Ama nilikuja tu na mamangu.
Tumeona wengi walioko hapa pia wana watoto. Wao watoto, kwa nini mtu anayekuja kutibiwa hapa anakuja na familia yake?
Maana watoto kuna wengine wanaumwa, watoto lazima aje nao na yeye wapate maombi awaombee wapone.
Bibi, habari za leo? Habari za leo bibi? Mama ndiye anayeumwa? Tunaambiwa mama ndiye anayeumwa na amefika hapa kwa ajili ya kupata maombi. Mtazamaji, kwa hivyo hali iko hivyo. Mama, habari za leo? Habari za leo? Unaitwa nani mama?
Naitwa Naomi.
Naomi, wewe ndio unayeumwa ama ni mtoto ndo anaumwa?
Mimi mwenyewe naumwa na mtoto anaumwa.
Umetokea kijiji gani?
Tokea Geita.
Kutoka Geita mpaka hapa Misungwi. Taarifa hizi kwamba kuna mtu anaombea hapa wagonjwa wanapona ulizipata wapi?
Nilizipata kwa watu waliopona.
Una muda gani tangu uje hapa?
Nina mwezi miwili.
Tangu umekuja hapa umepata tiba gani sasa, au ni maombi tu?
Maombi tu.
Maendeleo?
Nafuu naipata.
Una changamoto gani wewe pamoja na mtoto wako?
Naendelea vizuri.
Unaumwa nini wewe pamoja na mtoto wako?
Mwili kuumwa, kichwa, tumbo, miguu, mwanangu kuchemka, kuwa na nanili.
Hospitalini ulienda mama, uliambiwa tatizo ni nini?
Nimepimwa hospitalini nikaambiwa ninasumbuliwa tu na nanili na typhoid.
Sasa mama, typhoid na kwenye maombi vina uhusiano wowote?
Nimetumia dozi sijapona, lakini nimekuja kwenye maombi ninapata nafuu.
Sasa hili ndo kanisa lenyewe ambalo maombi huwa yanafanyika, na kama ambapo unatazama wapendwa hawa wako katika maombi na wanaendelea na maombi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mnaendeleaje? Naruhusiwa kuingia? Mama, naruhusiwa kuingia?
Unaruhusiwa.
Sawa, naomba nianze na mama hapa wakati maombi yanaendelea nitakuwa naongea nanyi. Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kabula.
Kabula. Kabula nani?
Nushika Kisangija.
Wewe ni mwenyeji wa hapa ama ndo unayetoa huduma hii ya maombi?
Mimi ndo mwenye kutoa huduma ya maombi.
Ukishirikiana na mme wako ama unatoa maombi mwenyewe?
Ama nikishirikiana naye.
Unashirikiana na mme wako. Mme wako anaitwa nani?
William Lubocha.
Mama, tuambie huduma hii ilianza mwaka gani?
Huduma yenyewe kama ina labda imefikisha miaka 8 kama sikosei.
Miaka 8.
Tupe historia yake kidogo, ilianzaanzaje?
Hii tiba hii mimi mwenyewe niliugua. Nilipougua nikapitia hospitalini, nikaenda Bukumbi, Misungwi, Seketule, lakini sikupona. Kwa hiyo kulikuwa na mtu aliyeponea kwenye maombi, ndo akaniambia uende ukaombe. Kweli nikaenda nikaomba nikapona. Baada ya kupona nikageuza kuja nyumbani. Nilipofika hapa nyumbani, maana kugua nianza 2000. Nilipopona nikaja hapa nyumbani nikawa naendelea kuomba, wakawa nakuja sasa wale watu wa humu vijijini wanaomba. Mwisho wanaomba wanapona, anapona anaenda tena naye anaenda kumwambia mtu mwingine naye anakuja kuomba. Mwisho wakawa wengi. Ndio ilianza hivyo.
Una waumini wangapi mpaka sasa hivi?
Ni wengi.
Kwa hiyo wewe mara ya kwanza ulienda kuombewa wapi mama?
Mimi nilienda kuombea matofali.
Uliombewa huko Matofali. Matofali iko wapi?
Sikupita Katoro.
Ulienda kuombewa huko. Ulienda kanisani ama kwa mganga wa kienyeji?
Hamna kanisani. Waganga wa kienyeji huku nilitembea mpaka nikatosha, sikupona. Nikaenda huko sasa kutumia maombi tu kama mnavyoona hivi.
Kanisa gani? Kanisa gani?
Ni kanisa la tiba.
Tiba gani? Tiba za asili au
Imani na ushauri.
liko Geita?
Sasa mama, wewe hapa hii huduma umeisajili kama kanisa ama kama tiba asili?
Ni tiba tu.
Umesajiliwa kama tiba asili. Umesajiliwa wapi? Umejisajili wapi?
Hapa nilichukua tu lini kibali hapa Misungwi.
Halmashauri. Kwa hiyo una kibali kama mganga wa tiba asili,
Ninacho kibali.
cha mganga wa tiba asili.
Yaani ya maombi.
Sasa una kibali cha tiba asili. Je, una kibali cha kufanya huduma ya maombi kama mchungaji ama mtumishi wa Mungu?
Nilipewa kibali ni wilayani
Cha mganga wa tiba asili.
ya maombi.
Haya mama, basi kila laheri jamani. Na una neno gani la kuambia sasa watu wanaokutazama sasa hivi kuhusiana na huduma hii?
Walio mbele zangu. Na washukuru kwa kuja kunitembelea. Halafu nao waombee wagonjwa wangu na mimi waniombee niende na hii shughuli.
Mgonjwa analipa shilingi ngapi hapa?
Hawana malipo.
Kwa hiyo mama, wewe ni mchungaji ama ni mama mchungaji?
Mimi simekwambia hivi, hii tiba ni ya maombi maana ushauri.
Sawa. Tiba ni ya maombi na ushauri. Sasa wewe ni nani hapa? Ni mama mchungaji au ni mchungaji?
Mimi hapa mimi mwenyewe si ni mama mchungaji, sasa naombea wagonjwa.
Alafu mume wako ndo mchungaji.
Tuko pamoja tu.
Mtazamaji, basi hali ndivyo iko namna hiyo, na hawa ndio waumini na hapa tayari wako kwenye maombi. Haya. He, jamani nimekanyaga kaka ubao, nikarudisha kalipokuwa eh?
Hamna karudisha.
Ni ubao wa nini huu?
Isi hayo ni mapambio ya kanisani.
Ah, wanatumia kuimbia. Nilifikiri nimeharibu jamani, nisije.
Mama, kuna nguo hizo unavaaga. Hebu jaribu kuvaa.
Hizi haya ni mapazia sio ngwea.
Ingia uvae nguo zako.
Hapo zile chini.
Yeah. Na hizi ngoma?
Angalia.
Na hizi ngoma?
Hizi ngoma yani mapambio kama mtu anaumwa
Mnapigaga hebu. Hebu jaribu. Hebu jaribu tu.
Tuitie kidogo wanaopiga mapambio wapige kidogo hata dakika moja.
Wanaopiga.
watoe tu pale nje.
Wapiga mapambio mle.
Ah.